Leo ni siku nzuri tena, wapendwa watazamaji wa Dr. Chilo na kipindi cha Afyaupdate. Siku ya leo tumeweza kutembelewa na daktari mkongwe na ambaye ni mbunifu sana kwenye masuala ya matibabu. Sasa nimemwalika tuweze kudiskasi masuala mbalimbali. Kwa hiyo moja kwa moja nimkaribishe daktari wangu. Karibu sana dokta.
Da, asante asante.
Naam.
Nashukuru kwanza kwa utambulisho. Naitwa Dr. Rashid Nyange almaarufu Dr. Nyange, daktari, nipo kwenye kituo kimoja kinaitwa Msekwa, kipo Tanga huko, na nimeitika wito wenu, mmenikaribisha kwa Dr.
Yes. Okay.
Chilo.
Karibu sana.
Asante sana.
Nilipenda tushare kitu kimoja kwamba ni namna gani mwanamke au mama mjamzito au utakapokuwa labda ni ujauzito wake wa kwanza au wengine ni wa kwanza, wa pili, wengine ni watatu, lakini kuna vitu vidogo au vichache ambavyo vya muhimu wanatakiwa vizingatie kabla ya kuingia chumba cha leba au chumba cha kwenda kujifungua.
Sawa sawa.
Na wanawake wanaweza wakawa na kuja pasipokuwa na kutimiza vile vigezo vya mama aweze kuingia kwenye chumba cha kujifungulia na akawa anajifungua katika mazingira yaliyo safi na salama kwa kumkinga mtoto wake na kujikinga yeye na kuwakinga wataalamu ambao watakwenda kumhudumia. Kwa hiyo nilikuwa naomba unielimishe na kuelimisha watazamaji wetu kwamba ni vitu gani vya msingi huyu mwanamke ambaye ni mjamzito kabla ya kuingia leba basi awe anavyo na kuweza kuvizingatia. Karibu sana dokta.
Asante, asante sana. Kwa kuanza kwanza ni napenda kushukuru kwa jambo ambalo unalitekeleza kwa ajili ya kuwaelimisha watu hasa masuala ya afya katika nyanja mbalimbali.
Ndio. Na.
Afya inagusa watoto, akina mama, watu wazima, mpaka na wazee, mpaka wengine ambao hawajazaliwa.
Na.
Kwa mfano kama hiki cha leo tunaenda kuelezea mama mjamzito.
Na.
Ujauzito ni kipindi ambacho huwa kinakuwa kina mambo mengi ya changamoto kwa kina mama wajawazito. Umeweka kwamba at least mama mjamzito asiwe na kliniki kuanzia 4, at least kuanzia 7, kwamba unapojigundua mjamzito, na sasa hivi inakuwa ni ngumu, ila dalili mojawapo ya kutokuwa na ujauzito ni kupitisha nini siku zako zile za hedhi.
Ndio. Yes.
Shangaa mwezi huu hukuingia, mara moja unatakiwa uwe hospitalini kuanza kliniki.
Ndio.
Kama wakigundua mjamzito unaanza kliniki. Kwa hiyo ukianza baada ya mwezi wa kutoona siku zako, utakuja kuona kila baada ya mwezi mpaka unafika ule mwezi wa 9 ule au wa 8, kliniki ya mwisho ambao wa 9 unaenda kujifungua, almost unakuwa una kliniki kama 7 hivi au 6.
Okay.
Ile itamsaidia mama mjamzito katika nyanja mbalimbali, kwa sababu hii ni kipindi ambacho kinakuwa kina vurugu mechi nyingi. Unakuta mama anaumwa hapo hapo na matatizo mengi yanayohusika na masuala ya nini ya ujauzito. Sasa tukienda moja kwa moja kwenye topiki inayohusu mambo ya kuzingatia mama anapokaribia kuingia leba.
Ndio. Ndio.
Kwanza, kipindi cha kukaribia kuingia leba, mambo ya kuzingatia yanaanza kwenye kliniki ile ya mwisho ambayo inakuwaga ni ya mwezi wa 8.
Ndio. Ndio.
Pale kwenye ile kliniki ya mwisho katika hospitali ambazo zina huduma ya mama na mtoto, huwa kuna elimu wanaitoa kwamba mama upo katika mwezi wa 8, mwezi unaokuja katika majuma kadhaa unakaribia, unatarajiwa kufanyaje?
Ndio. RCH. Kujifungua.
Kwa kunakuwa kuna mambo pale wanatakiwa wawaambie hawa mama wajawazito, vitu vya kujiandaa navyo.
Ndio.
Sawa, lakini kwa kwenda haraka haraka ni kwamba vitu vya msingi katika ile kliniki ya mwisho, kwanza tunaanza na vipimo. Kuna vipimo vya msingi mama anatakiwa avipate
Yeah. Ni vipi hivyo dokta?
ambavyo vinaenda kumsaidia yeye kujifungua salama salimini, au ikigundulika kuna tatizo wale pale atakapoenda kujifungua, manake watakuwa na namna ya kufanyaje ya kulisolve lile tatizo.
Ndio.
Kipimo cha kwanza cha msingi zaidi ni wingi wa damu.
Ajue kwamba wingi wake wa damu ni kiasi gani kabla kuingia leba. Okay.
Excellent. Na mama mjamzito anashauriwa ama ni katika utaratibu kwamba Wingi wa damu usiwe chini ya 11 gram per deciliter tunasema, si ndio?
Ndio. Naam.
Asiwe na damu chini ya 11 katika Kiswahili cha kawaida.
Kawaida. Kwa hiyo mama akiwa uzulio la mwisho ahakikishe kwamba amepima wingi wa damu na angalau damu yake akiambiwa hospitali isiwe chini ya 11, Kiswahili rahisi.
Ya 11. Ehe, kwa sababu damu ikiwa chini ya hapo inaweza ikampelekea matatizo wakati wa kujifungua, akawa na akapata dalili za kuwa na upungufu wa damu ambazo zinaweza zikamhatarishia afya yake yeye mwenyewe na mtoto.
Okay. Okay.
Kwa mfano, unakuta mama anavimba mwili mzima, anasaka tunaita, au unakuta mama mapigo ya moyo anaenda kasi. Ile inaweza ikamsababishia hata kwenda kusukuma mtoto ikawa inamletea changamoto. Na mama asipokuwa na nguvu za kusukuma mtoto, mara nyingi tunajua kwamba mtoto akija anaweza akaja amechoka, akichoka akachelewa kulia, akichelewa kulia tena ni tatizo kwa mtoto, napata magonjwa kama cerebral palsy.
Na na basi.
Ehe.
Na
Na kipimo cha pili ambacho ni cha umuhimu, apime PITC tunaita au HIV blood test.
ndio.
Kwa nini tunasema apime kipindi hiki? Ni kwa sababu huwezi jua katika kipindi anaanza kliniki kwa mara ya kwanza akapima akawa imesoma negative.
Ndio. Ndio.
Maybe alikuwa labda kwenye kile kipindi tunaita kipindi gani doctor? Window period.
Window period ambacho mtu labda una maambukizi lakini haonekani kwenye kipimo cha HIV.
Ehe. Lakini hawezi. Excellent. Ehe. Na kipimo kingine cha msingi ni vipimo vile vya STI, sexual transmitted infection, magonjwa ya kuambukiza ya nini?
Ndio. Ya ngono.
Ya ngono. Kwa mfano kama syphilis, gono, kwa sababu yale ni magonjwa ambayo yanaweza akampata mtoto wakati mama anajifungua. Hiyo ni katika vipimo vya msingi, na cha mwisho ni ultrasound, japo ultrasound inashauriwa katika first trimester, miezi mitatu ya awali ya ujauzito.
Okay. Ya ujauzito. Okay.
Ile ndo itampa exactly ya lini anaenda kufanyaje kujifungua mama.
Kujifungua.
Lakini hizi nyingine za second na third trimester zinakuwa zina some errors katika kutabiri siku ya mama kwenda kujifungua.
Hilo dokta, naomba siku nyingine uje utatuelezea faida za mama kufanya ultrasound.
Insha Allah, insha Allah. Basi na kuendelea, tumeshaongelea vipimo vya msingi.
Ndio.
Sasa twende kwenye yale maandalizi.
Ndio.
Kuna maandalizi ya nje ya yani kabla hajaingia leba, na maandalizi ya leba, na maandalizi baada ya kutoka leba.
Ndio. Ndio. Okay.
Tukianza na maandalizi kabla hajaingia leba, hapo sasa ndo tunaongelea baadhi ya mambo ya msingi ya umuhimu.
Ndio.
Kwanza mama ajue financially, sababu hospitali za kujifungulia zinategemeana na nini? Na gharama, kwamba mimi nataka nikajifungulie Amana, mimi nataka nikajifungulie labda Chanika, mimi nataka nikajifungulie Muhimbili.
Ndio.
Hiyo ni selection ya mama, choice ya mama, wapi anaenda kujifungulia atakapona ni sahihi.
Ndio.
Sasa kwanza angalie na gharama za ile sehemu anaenda kujifungulia.
Ndio.
La pili ni masuala ya hizi infrastructure almost, usafiri.
Ndio.
Je, ile sehemu inafikika kiurahisi? Kwa sababu unaweza ukasema mimi najifungua tarehe 21, ukasema basi nitaenda tarehe 20, lakini tarehe 18 uchungu ukakuanza.
Naam. Ndio. Yeah.
Sasa je, ile distance ya kutoka pale mpaka kwenda hospitalini, je, inakufeva wewe?
Ya kutoka kwa kama kuna usafiri wa gari, usafiri wa pikipiki, bajaji, ni nini, kwa angalie
Wa gari na ukiona basi ni sehemu ya mbali, basi unaweza ukasogea karibu kwa ajili ya kusubiri kwenda kujifungua.
funguo.
Na vingine ni vifaa ambavyo mama anatakiwa aende navyo, ambapo hii ni rahisi, itaenda kumrahisishia hata yeye, kwa sababu kuna baadhi ya hospitali kama huna vifaa huwezi, yani gharama inaongezeka, kwa sababu wao itabidi watoe vifaa vyao.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Kwa mfano zile labda examination gloves, huwe at least na pia 4, surgical gloves.
Hii unavyosema examination gloves na surgical gloves, dokta, naomba umuelezee yule mama aliyoko nyumbani pale ambaye anaangalia kupitia simu yake, anaangalia kipindi cha Afyaupdate, examination gloves, surgical gloves, naomba umuelezee vizuri.
Okay. Examination gloves ama kwa jina nyingine tunaziita disposable glove.
Ndio.
Ni glove ambazo yani ni mipira ambayo
Mipira ya kuvaa mikononi kwa ajili ya kuweza Kumtazama mama.
Wakati wa tunasema examination, kwamba mama hawezi kwenda tu moja kwa moja ukajifungua, lazima wapime njia, je, iko sentimita ngapi?
Ndio.
Hiyo ni elimu nyingine nitakuja kuitoa.
Ndio.
Sasa kile kipindi cha kumsukuma mama kutoka kwenye uchungu unapoanza mpaka kujifungua, hapa katikati kunakuwa kuna examination au tunasema kwa Kiswahili examination kama kumchunguza mama, je, njia inaongezeka na nini?
Ndio.
Sasa hizi examination glove ndio zinatumika katika kufanya kumchunguzia mama pale kile kipindi cha uchungu unapoanza mpaka anapojifungua.
Okay.
Lakini hizi tunaziita surgical glove, ni glove maalum, hata uvaaji wake una procedure kwa ajili ya kwenda kumzalisha mama, au ndo hizo hizo kwa ajili zinatumika kwenda kufanyia operation, sababu upasuaji mbalimbali.
Ndio. Mama. Upasuaji.
Hizi surgical glove ni glove ambazo zinaenda kwamba unamtoa mtoto, yani kwenye ile sasa hatua ya mama kufanyaje, kujifungua yule mtoto.
Mtoto.
Na nyingine, kifaa kingine tunasema ni surgical blade, tunasema tuseme ni kama kisu au visu kwa ajili ya kwenda kukata nini, kutenganisha ama kukata kitovu cha nani kile, yani kukata ile kina umbilical cord tunaita kwa biology
Kisu, visu. Ndio. Basi ni sawa dokta, najua una mambo mengi sana kichwani. Basi ni kumtenganisha kati ya mama na mtoto, kukata kitovu inatumika hivyo, pia kutumika pale wakati kama ni kwa upasuaji, basi vitaenda kutumika kwenye upasuaji.
na mtoto ndio Na kingine cha umuhimu ni kile kibanio kwa ajili ya kubana kitovu cha mtoto.
Okay.
Nikipata muda tena nitakuja kuelezea hapa kuna process na kuna namna gani kitovu kinabanwa na namna mama kutoka tangu anapotoka pale, namna ya kukitunza kile kitovu, sababu tunapata kesi nyingi sana zinazotokana na nini, na mama kutokutunza vizuri kile kitovu cha mtoto, ukuta wanapata watoto sepsis na magonjwa mbalimbali.
Kutunza. Utakuja kutuweka wazi hapo kwenye kutunzaji wa kitovu, uje utuweke wazi kwamba wanaosema kwamba kitovu kikidondokea chini kama kwa mtoto wa kiume anakuwa anisi.
Insha
Naomba tuweke kiporo hicho.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Na vingine cha msingi ni ule mpira wa kulala, Macintosh tunaita.
Ndio. Yes.
Mama unatakiwa uwe nao. Lakini nimeona kuna baadhi ya hospitali, na ni jambo zuri kwa sababu linawasaidia hasa wale akina mama wanaokaa vijijini kuwa na hizi chupa zile tunaziita ni chupa za uchungu, zile oxytocin zile, at least awe na empo mbili, zile empo mbili zile ni kwa sababu unaweza ikatokea tu ni emergency, hujatarajia ujifungue siku ya leo, lakini uchungu unapoanza leo.
Ndio. Ndio. Okay, mbili.
Umeshaona, ila anaongelea kwa wale watu wa vijijini, na mimi niko kijijini naona hizo changamoto.
Ndio.
Kwa tuna advice basi muwe na zile na chupa za nini za uchungu, yani
Oxytocin. Okay.
kwa hilo neno la kibiology tunaliita nini, oxytocin, hata empo mbili, vichupa viwili.
Okay. Na vipi kuhusiana na pamba unatakiwa kuwa nazo?
Sasa hayo ni maandalizi nje, hivyo vitu vingine mfano pamba, uwe na ile roll nzima ile kubwa uwe nayo, na ile inasaidia sana unapoingia katika kwenye leba kwa ajili ya procedure zinazotokana na nini, na ile process nzima ya kujifungua.
Ndio. Okay.
Kwa mfano wengine wanaweza katea kusafisha safisha zile sehemu za nini za uzazi na kadhalika. Pamba pia ina umuhimu wake.
Sawa, nashukuru sana dokta. Hebu naomba tumezungumza kwa mama. Je, baba anahusika vipi katika maandalizi na mke wake mpaka kumfikisha pale leba? Je, tunaruhusiwa kina baba kuingia na wake zetu pia kwenye leba?
Oh, exactly. Kwa sababu tunasema moja ya sababu ya baba kumheshimu mama ni ashuhudie kitu gani anapitia mama, kwa sababu sasa kujifungua, mimi ni mwanaume na nimesha kuwepo kwenye ile process, lakini kwa ninavyoona, kwa niliowaona wote, ile ni tunasema unashika roho mkononi, kwa sababu mama ule mchakato wa kujifungua akishafanikiwa, tunaona baada ya pale wengine wanakuwa wako hoi bintabani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pale anashika roho mkononi. Sasa faida ya mzee, kwanza Inajenga upendo. Yeye anatakiwa ajenge upendo katika kile kipindi kwa mkewe.
Naam.
Mkewe aone kumbe huyu mume wangu au huyu mume wangu ama mtu wangu yuko pamoja na mimi. Sababu unaposhiriki from A to Z ni ishara mojawapo ya upendo katika familia, au ni familia yenye upendo. Kwa hiyo baba ana umuhimu kwa sababu yeye baba ndo atatoa haya material ya msingi. Huwezi kumwachia mkeo afanye hayo yote, sababu kile kipindi ni kipindi ambacho anatakiwa afanyiwe, na mtu pekee ambaye atasimama kidete ni nani? Ni baba. Wewe utatakiwa uhakikishe usafiri, financially, hivyo vitu vidogo vidogo vyote umevinunua, mkeo anavyo na anaingia leba. Ni ushauri kwamba na wewe basi uende, mama anajifungua huku, wewe huko huku na mkeo, unamwambia mke wangu vumilia haya, na unampa na maneno matamu, even a kiss, unaweza ukawa mna kiss pale pale, yani kumfanyia afanyeje,
Enjoy.
enjoy, yani asije akaona ili basi ni kiama, hiki kiama kimenikuta.
Kwa hiyo nataka uniambie kwa Msekwa pale dispensary na baba wanaruhusiwa?
Hey, tunaruhusu kama mimi nikiwepo naruhusu, lakini si unajua mimi ni daktari.
Naam.
Kama wakiwepo wale wenzangu ma midwife na nini, wale wenzetu kidogo wanakuaga wako hai, yani hai, baba aingie, unasikia toka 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 toka.
Ndio.
Lakini mimi napenda yani ninapomzalisha mama mumewe awepo.
Ndio. Wow. Napenda sana siku moja nikushuhudie ukiwa unafanya hicho.
Insha Allah, insha Allah utanishuhudia. Kwa hiyo baada ya hapo naona vitu vya mwisho vya kumalizia ni pale mama anapoingia leba.
Ndio.
Kwanza awe msafi. Awe msafi nikiwa na mantiki gani kwamba usafi sio kuoga tu ama kuweka nywele nini dawa na nini. Usafi wa sehemu ya kumtolea mwanao, umeona, ama huyo mtoto.
Okay. Swala la muhimu sana.
Hilo ni swala la muhimu, sababu unakuta mama kidogo inaleta changamoto. Unakuta mama anaenda kujifungua lakini ana yani nywele nyingi sana zile sehemu. Hiyo ni changamoto. Kwa sababu gani? Wengi wanakurupuka, lakini ukifanya shaving safi, yani
Amsaidia hata baba akimsaidia inakuwa sio.
basi hizi ni kazi kwamba wanatakiwa wafanyeje, wasaidiane. Na ndio maana wakaoana, yani kwa ajili ya kusaidiana. Kwa hiyo lazima hata yale mazingira yawe safi. Mama umejisafisha vizuri, umenyoa vizuri. Hii na hata inawafanya wale wahudumu wa afya wale wakunga kufanyaje, kufanya kuzalisha vizuri. Lakini sasa tayari una nywele kule, alafu usafi nao inaleta changamoto, ndio chanzo cha baadhi ya magonjwa kwa mtoto pia moja kwa moja.
Kwa hiyo labda akawa amepata tea au kwa germ.
Inakuwa ngumu kushona pia, manake ni mchaniko.
Okay. Sawa, niweze kukushukuru sana dokta. Nimependa umetupitisha katika engo ya muhimu sana kuweza kutupa hiyo mwanga.
Japo
Basi niweze kuambia kwamba namna gani mtoto ameweza kuzaliwa, maandalizi atakapokuwa amezaliwa, namna ya kuweza kukitunza kitovu cha mtoto ili asiweze kupata maambukizi, masuala mbalimbali kuhusiana na hizo imani kwamba je, kitovu kikidondoka chini kwa mtoto wa kiume anakuwa anisi. Tutakuwa kwenye kipindi kijacho tutaendelea kupeana update.
inshallah.
Thank you, I love you.